Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kuhusiana na swala la maandamano ambalo linaendelea kujadiliwa kila kona ya nchi kwa hivi sasa, hatimaye tamko limetolewa baada ya hapo jana jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kueleza kuwa Chadema bado hawajajibiwa ama kukubaliwa kufanya maandamano, lakini watapewa majibu siku ya kesho kwa maana ya leo. Sasa majibu yake ambayo yametolewa na jeshi hilo la polisi ni kama ifuatavyo. Taarifa hii ama barua hii ya jeshi la polisi Tanzania kama ambavyo imeandikwa, ikiandikwa kama ambavyo utaratibu wa barua huo unaandikwa ikielekezwa kwenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikiwekwa PO Box hapo, lakini ikielekezwa na mahali penyewe. Yahusu taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu na rejea barua yako yenye kumbukumbu namba C mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju 11 mkwaju 59 ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024. Kwa mjibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu taarifa za maandamano hayatazuiwa na jeshi la polisi iwapo maandamano hayo hayataleta uvunjifu wa amani au kusababisha kutendeka kwa vitendo vya kihalifu. Tatu, kwa barua hii viongozi wa Chadema na wanachama mnalo jukumu la kuzuia lugha za uchochezi, kejeli zinazoweza kupelekea kutendeka kwa vitendo vya uvunjaji wa sheria. Mtalazimika kufuata utaratibu wa kisheria katika maeneo yote kwa kadiri mtakavyoelekezwa na wasimamizi wa sheria, polisi wakiwa ni kiongozi katika eneo hilo mnalotolea taarifa. Nne, maandamano hayo yasisababishe uvunjifu wa amani au watu kuibiwa au kuporwa na yawe kwenye njia zilizokubaliwa. Taarifa yenu pia izingatie muda wa kilichoelezwa kwenye barua yenu, ikiwa ni pamoja na kutoanzishwa mambo mengine ambayo hayamo kwenye taarifa iliyotolewa polisi. Tano, aidha, ukiukwaji wowote wa masharti hayo utalazimisha jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria bila kusita ili kuzuia madhara ya kuvunjika kwa amani. Na sita, naamini msingi wa taarifa yenu utabaki kuwa ni kudumishwa kwa amani na utulivu uliopo nchini. Hii imetolewa na J.E. Joseph SSP, mkuu wa polisi wilaya ya Kariakoo, Dar es Salaam. Nakala kwa mkuu wa wilaya ya Ilala kwa taarifa zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala kwa taarifa tafadhali. Amini kwa taarifa tafadhali. Taarifa hiyo kama ambavyo imeelezwa juu ya maandamano hayo, na ikiwa ni taarifa ambayo imetolewa rasmi mapema hivi sasa. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.